Hili ni muhimu sana, kwani ni chombo ambacho serikali inakitumia kwa ukaribu kupokea, kujadili changamoto mbalimbali, kutoa ufafanuzi na mapendekezo ya kutatua changamoto zinazowakabili sekta binafsi wakati wa utekelezaji wa shughuli zao za kibiashara ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Lengo kubwa la jukwaa hili ni kutuunganisha kama ambavyo nimesema awali. Mikutano ya aina hii imekuwa ni njia bora ambayo imetumika kutatua kero kwa wafanyabiashara na wawekezaji hapa nchini na hata katika ngazi za mikoa, ambapo changamoto nyingi zimekuwa zikitatuliwa ipasavyo na kuwezesha biashara na uwekezaji kuendelea vyema hata bila kufikisha malalamiko, hoja katika ngazi za taifa. Mkoa wetu wa Shinyanga unahitaji ukubwa wa ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani katika bidhaa zetu ambazo zinatokana na pamba, ikiwemo ujenzi wa viwanda pia vya vifaa tiba, uongezaji wa thamani wa bidhaa zinazotokana na mifugo, ujenzi wa shule, hospitali, ujenzi wa viwanda na vifungashio, chupa, mifuko na kadhalika. Lakini kama ambavyo mmeona, serikali iko mstari wa mbele sana kwenye ujenzi wa shule na hospitali. Sema uchumi wa mkoa wetu tunadhamiria zaidi kuona mzunguko wa fedha ukiweza kunufaisha Wanashinyanga ambao ndio wadau wa mkoa wa Shinyanga.
Kama nchi tunahitaji kuwa na uchumi imara, jumuishi, uchumi shindani, lakini na uchumi stahimilivu. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo yako katika hiyo dira ya maendeleo ya 2050. Katika dira yetu ya taifa ifikapo 2050 tunatarajia kwamba GDP, pato la taifa, liwe dola trilioni 1. Pato la mtu mmoja mmoja per capita income liwe dola 7,000. Kwa maana nyingine, hapa Shinyanga tunahitaji mtu mmoja mmoja awe na kipato hicho ambacho dola 7,000 ni kama unaongelea kama milioni 18 hivi kwa mwaka. Ukipiga hesabu rahisi utaona kwamba ili uweze kufikia kiwango hicho, mtu mmoja mmoja kwa siku anahitaji kutengeneza sio chini ya shilingi 50,000.
Kama Baraza la Taifa la Biashara tulifanya mkutano wa mwaka chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na palikuwa na maazimio 9. Na bahati nzuri mojawapo ya maazimio hayo ilikuwa ni kuhakikisha ushiriki wa sekta binafsi katika kuboresha mazingira ya biashara katika ngazi mbalimbali, ikiwemo hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ukiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara unalitekeleza. Kwa hiyo naamini kwa spiriti hiyo hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya watatusaidia na kutekeleza jukumu hilo katika ngazi za wilaya.
Sasa ninalipaje ushuru wa mashine ambayo ndio inafanya ni process? Maana bila karasha sina dhahabu. Mimi nilimwambia mkurugenzi tukua kwenye kile kikao, nikasema hapana, hatuwezi kulipa ushuru wa karasha kwa sababu karasha ndio injini inayosema leo ninapata dhahabu.
Wakurugenzi wa halmashauri, jaribuni kuwapa elimu ya kutosha maafisa mnaowaweka kwenye vizuizi vya kukagua magari hususan yaliyobeba mazao. Ni changamoto.
Yapo madeni ya 2014, 2017 wazabuni bado hawajalipwa. Sasa tuombe kwa kuboresha ili wazabuni wawe na mitaji yao, kuilinda mitaji yao. Hii vita itoke, nao ni wanadaiwa mabenki. Benki haijui rejesho kwamba wewe unadai huko kwamba Msalala au halmashauri manispaa kwamba amekuchelewesha. Wanachotaka rejesho liwepo.